Naomba tuketi. Kwa nafasi naomba nimkaribishe mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya walei Mzee Silo aje atoe neno. Baada ya hapo atakuja mwenyekiti wa halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibu Mzee Richard Silo kwa neno la shukrani.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadri, kwa namna ya pekee paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Joseph na paroko wa parokia ya Segerea alikotoka mwenyekiti wetu, ndugu zangu viongozi wa halmashauri ya walei, viongozi wa vyama vya kitume na waamini wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Kristo, kwa upendo wa Kristo, wanaume Katoliki. Mheshimiwa Baba Askofu, kwanza tunamshukuru Mungu kwa misa hii ya leo ambayo imetupa nafasi ya viongozi wetu kula kiapo, na misa umeshiriki wewe mwenyewe kama kiongozi wa jimbo na mapadri 7. Kwa hiyo tumeshiriki sisi hapa misa 8. Naomba tumshukuru Mungu kwa vigelegele. Lakini pia kwa kushukuru wewe kwa homilia, naamini kila mtu mwenye masikio alisikia na kufuata. Sasa ni hiari yetu, lakini hapa kuna kiapo tulikula, ingawa nyie ndio mlikula kiapo, kile kiapo kitakula kwako usipokitumikia. Kwa hiyo kwa upande wa sasa niende tu kwa ni kama wosia fulani hivi, kwa upande wa viongozi walioingia kazini sasa hivi, yani leo hii baada ya kula kiapo saa 11:38. Sasa pale mliahidi mbele ya Baba Askofu kwamba mtamtumikia Mungu. Kazi yenyewe ni demanding, tena haina posho, kwa sababu kuna budget kila parokia na kuna budget jimboni, lakini hutarajiwi kupewa posho hata kidogo, hata senti moja. Kwa hiyo mjue hilo. Lakini pili ni kazi ya kujitolea. Ni ya kujitoa bana, samahani. Kujitolea kila mtu anaweza. Ni kazi ya kujitoa, unajitoa damu yako, unajitoa akili zako, unatoa vitu vyako, unatoa na kila kitu ulichonacho pamoja na mali zako kwa ajili ya utumishi. Kazi yenyewe pia ni utumishi, lakini kazi yenyewe pia inataka muda wako wote. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, msikate tamaa katika kazi hii mpya. Ni kazi ya kumtumikia Mungu, lakini kwa kifupi, ukimtumikia unalipwa hapa hapa duniani na baadaye utauona ufalme wa mbinguni. Kwa upande wa sisi wastaafu, niseme tu kwamba namshukuru Mungu kwa sababu nimetumikia nafasi hii kwa miaka 10. Nakumbuka niliapishwa mara ya kwanza tarehe 18 Disemba mwaka 2010, na leo tena tumeagana na uongozi wa jimbo katika eneo hili la St. Joseph. Ninachoweza kusema ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa jitihada ambazo ametujalia katika kipindi hiki cha miaka 3 iliyopita na kwangu mimi miaka 10 iliyopita. Shukrani zangu zimwendee Baba Askofu, Baba Mkurugenzi, Baba Kasembo na mapadri wengine wote ambao walishiriki katika kazi hizi, na kilichofanyika ni kazi za Mungu. Pale tulipoharibu, naomba msamaha. Na leo hii nimepata nafasi ya kuungama kabla sijaingia kwenye misa hii. Kwa hiyo hata mimi nimejisamehesha mwenyewe kwamba na Mungu anisamehe dhambi zangu zote nilizotenda katika uongozi, na wale niliowakosea naomba wanisamehe, kwa sababu hata usiponisamehe mimi nimeshakusamehe.
Kwa hiyo utakuwa unajisumbua tu usipojisamehe mwenyewe. Kwa hiyo kwa hawa wapya, kwa upande wangu mimi tuko pamoja. Mwingine ambaye napenda kumshukuru zaidi ya mapadri wote wa jimbo hili na watawa na waumini wote katika maparokia yote ni mke wangu mpenzi anaitwa Jennifer, ambaye ameweza kunipikia, kunihudumia, kunisaidia mambo mbalimbali, na pamoja na uzee mpaka nikajiona sio mzee kiasi hicho, ni mzee tu wa kawaida. Basi na wengine wote naomba niwashukuru na watakia kazi njema, ili kila mtu atimize wajibu wake kadri ya kiapo na kadri Mwenyezi Mungu anavyotaka. Someni Biblia, salini, kwa sababu kazi yenyewe inahitaji utumishi wa hali ya juu ili tuweze kufanikiwa hapa duniani na baadaye kufika mbinguni. Naomba mniombee na mimi nisizeeke haraka na kupoteza wajibu wangu. Baba Askofu, tunakushukuru kwa kila kitu na mapadri, asanteni sana.
Asante sana baba yetu Mzee Richard Silo kwa maneno yako mazuri. Mungu akubariki sana. Basi nimkaribishe mwenyekiti Mzee John Ndazi, karibu sana.